Maneno.
This feels weird, Jeff.
Wow.
It's beautiful. Did you see that? Something's on me.
Mara nyingine vitabu hubeba hadithi tamu ambazo huambatanisha mafunzo na burudani ya kutosha. Lakini kutokana na kukosa utamaduni wa kusoma zaidi, watunzi wa vitabu hushirikiana na waandazi wa filamu au michezo ya majukwaa ili kufikisha kwa wepesi kile kilichowekwa kwenye maandishi. Scott Smith ni mwandishi wa riwaya kutoka nchini Marekani ambaye mwaka 2006 aliachia toleo la kitabu chake kinachofahamika kama The Ruins. Kitabu hiki kimebeba maudhui juu ya magofu ya zamani yaliyokuwa yakitumika kutolea watu sadaka nchini Mexico. Miaka miwili baadaye akashiriki kwenye uandazi wa filamu iliyopewa jina lile lile, The Ruins. Filamu hii iliongozwa na Carter Smith, iliachiwa Aprili 4 ya mwaka 2008 ikiwa na jumla ya dakika 90 na seti yake ilifanyika nchini Austria. The Ruins yenye maudhui ya kutisha ina stori ya kustaajabisha mno. The Ruins inahusu kundi la vijana wa Kimarekani waliokwenda nchini Mexico kufurahia maisha, na huko wanakutana na mtalii mwingine ambaye yeye anawashawishi waende kutembelea kwenye magofu ya kizamani yenye historia kubwa. Kama wanavyojua wazungu wanapenda kuzuru sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kutambua mambo mengi. Bila kujua magofu yale yametengwa sababu tangu miaka 1000 iliyopita yamekuwa yakitumika kutolea sadaka za binadamu. Jamii ya Mayan wakafunga njia ya kufika kuyaona majengo yale. Vijana wanapekenyua mpaka wanafika yalipo magofu makubwa, lakini kumbe ukiguswa na majani ya magofu yale mwili wako utaanza kuota majani kila mahali. Tena utaota majani ndani kwa ndani na majani hayo yatazunguka mwili mzima. Wakazi wa maeneo yale wamejitahidi kuzuia watu wasifike kule, na ikitokea umefika basi hauruhusiwi tena kurudi mahala wanapoishi watu wa kawaida ili usisambaze laana yako. Vijana wa Kimarekani wanajichanganya kwenye magofu yenye laana na majani ya kustaajabisha. Je, mwisho wao utakuwa ni upi? Filamu hii inatufunza kuheshimu taratibu na mifumo ya maisha iliyowekwa na wenyeji wa mahali fulani ili kujiepusha na changamoto zisizo na ulazima. Mfano, vijana wa kigeni kila hatua waliopiga waliambiwa wanakokwenda si salama, ila bado walisisitiza na kwenda mpaka wakafika. Dereva wa gari aliyewapeleka aliwaambia huko hakufai, wakamjaza pesa nyingi na akakubali kwenda. Njia ya kufika kwenye magofu yaliyolaaniwa ilifungwa kwa kufunikwa na majani mengi, ila bado walipekenyua mpaka wakaona njia. Mara nyingine vizuizi ndio usalama wako. Matukio kwenye The Ruins yanaanza kwa kasi ndogo na kuongezeka taratibu. Hii tunaita plot development. Wamefika kwanza kwenye yale magofu wakishangaa kwa nini wanazuiwa kutoka kwenye yale magofu na hawajakosea chochote. Baada ya mmoja wao kugusa zile nyasi na kutaka kusogelea wananchi akapigwa risasi. Wakasema kwani kuna nini? Mbona kasogea hapa ameshapigwa risasi? Mpaka pale watakapokuja kushuhudia majani yaliyomo mule yakizungumza kwa kuiga sauti zao. Majani yanazungumza. Kubwa zaidi ni Amy anapojikata kila mahali. Pindi tu anapohisi kuna majani yanatembea ndani ya mwili wake, anajikatakata kama yuko buchani muuza bucha anavyokata nyama. Haumii, halii, hisia zimeshapotea sababu ya hofu na matatizo makubwa waliyokutana nayo kwenye yale magofu ya kutolea sadaka ya muda mrefu. Sini nzuri kwangu ni wakati ambao mambo yameshachanganyika. Kule chini wanazuiwa wasitoke, huku kwenye magofu ndiyo matukio ya kustaajabisha yanachachamaa na simu hazina mtandao. Hapo wakakata tamaa mpaka waliposikia simu inaita chini kabisa ya yale magofu. Wakachaguana nani aende, kisha waliochaguliwa ambao walikuwa ni mabinti wawili Wakachukuzana na kwenda kule chini kutazama hiyo simu inayoita, ili wakiipata waitumie kuomba msaada waje watolewe, maana wenyeji wa pale walikuwa wanawazuia wasitoke kabisa. Wanashuka mpaka chini, wanatokomea ndani kabisa. Maskini, majani yaliyozunguka gofu lile yaliyoko chini ndiyo yanalia kama simu. Ajabu zaidi, yana vibrate pia kama simu. Hapo wakajua wameingia pasipotakiwa kuingilika. Hii ilikuwa ni The Ruins ya mwaka 2008. Sahibu wako Clement Robert. Leo nahifadhi maneno kwa kipindi kijacho.